Wakipinga ombi letu la adjournment, Mheshimiwa. Mheshimiwa, sisi tukiikumbusha mahakama tuliomba adjournment kwa kuipeleka mahakama kwamba tuna maombi yetu hapa mahakamani yenye namba hiyo, na uzuri sasa hivi kila kitu kiko wazi, tumewatajia namba na kuna wengine wameingia kuangalia, je, kweli kuna hiyo application? Tunaambiwa tulete uthibitisho. Yaani siku hizi mahakama iko wazi sana, unapotaja case application ukifungua ipo, tumewapa namba, wanafanya, wanaweza kuangalia. Lakini sikutaka kwenda huko mheshimiwa. Nilichokuwa nimesema tunaomba adjournment kwa sababu kuna maombi haya, na nikawatajia maombi hayo yapo kifungu gani vizuri, wakaanza kukiataka mpaka maombi ya kukideclare ni unconstitutional yameletwa mbele ya mahakama yako. Tutafika huko kwamba hichi kifungu ni kinaenda nyuma ya katiba, yameletwa mbele ya mahakama yako tukufu declare. Kwa hiyo tutafika huko nikifikia kwenye hizo application. Lakini mheshimiwa, sababu ya kuleta hii ili kuifanya mahakama yako, nikasema maombi haya yakisikilizwa na yakawa granted, yana affect mwenendo mzima wa shauri hili, jinsi ya kwenda nao. Jinsi ya kwenda nao, kwa maana ya kwamba tumewaambia hatujaficha, tumeomba maombi chini ya kifungu cha 188. Hiyo kifungu hiki mheshimiwa kinaipa mamlaka mahakama ya kukubali au kukataa. Kimetumia neno may, kinaweza kikaruhusu au kikakataa kufichwa kwa mashahidi. Ndio maana mheshimiwa nikasema kama yakikubaliwa yanaweza yakaafekti, na sisi tunaona ni busara kwa sababu kuna maombi haya, basi tusubiri yasikilizwe na huko yalikopangiwa. Ndio ilikuwa tu maombi yetu. Cha kushangaza mheshimiwa hakimu mkazi mkuu, zikaja submissions zinazojibu maombi ambayo hayapo mbele ya mahakama kuu. Hayajakuwa sasa majibu ya kwa nini sisi tunaona, kwa sababu kuna hayo maombi ya kuficha mashahidi, tusubiri yatolewe maamuzi ili tukianza kesi tujue, tusije tuka preempt maamuzi ya kwenye maombi hayo mheshimiwa. Na uzuri wa kifungu hicho wenyewe wamekisoma, wamekielewa, ingawa wamekiita kinakinzana na katiba. Sasa mimi naona hii mahakama sio sehemu yake ya kusema hayo, ndio maana ya kwepa kwepa. Mimi siwezi kuita kinaenda against constitution mahakama ideclare hivyo, na wakati najua this is not a proper avenue to state that. Ndio maana nikatumia maneno yataweza, yanaweza. Nimeambiwa kwamba sina uhakika nayo. Sina uhakika nayo kwa sababu siwezi ku predetermine maombi. Hii ni jukumu la mahakama ambayo maombi hayo yapo mheshimiwa, kwamba mahakama kwa kutumia kifungu cha 225 iairishe kwa discretionary yake, kifungu kidogo cha kwanza hiyo, iairishe kwa discretionary yake, discretion sorry, kwa mamlaka yake iliyopewa mheshimiwa, iweze kuahirisha kwa kuona busara ya kwamba kama kuna maombi ya kuficha mashahidi tusi preempt maamuzi ya maombi haya. Mheshimiwa, kama utaendelea bila kuficha mashahidi katika ushahidi wa leo, alafu kule ikaja ikaruhusiwa au vyovyote vile yaliyoombwa yakaruhusiwa, itakuwa tayari tumepreempt maamuzi ya maombi, ambapo mheshimiwa, busara ya mahakama inaweza ikaangalia kipi kizuri kwa busara. Mheshimiwa, nimesikia hoja ya kuhusu kupewa statement ambayo imeitwa complainant statement. Mheshimiwa, hakuna hicho kitu kwenye sheria. Hakuna kitu kinachoitwa complainant statement. Mheshimiwa, tunaenda kwa sheria. Mheshimiwa, kifungu cha 9 kinamzungumzia yule mtu aliyetoa information akiwa mention au akiitwa kama shahidi. Basi kifungu kidogo cha 3 cha kifungu cha 9 statement yake apewe yule mtu. Yule mtu anaitwa informant. Yaani ni yule mtoa taarifa. Kiswahili rahisi ni mtoa taarifa. Sasa mheshimiwa, complainant, mheshimiwa, busara ya sheria imesema, imemdefine complainant CPR kifungu cha kidogo cha mimi kifungu cha 3, kifungu cha 3 samahani. Kifungu cha 3 kina cha nisikilize kifungu. Mheshimiwa, kifungu cha 3 cha CPR, kile kifungu kinachotoa tafsiri ya maneno yaliyotumika huko, kimemzungumzia who is complainant. Mheshimiwa, kifungu cha pili, sorry mheshimiwa, kifungu cha pili. Mheshimiwa, kifungu cha pili kinasema complainant in a private prosecution means the private prosecutor or the person making a complaint before the court, and in all public prosecutions means the person presenting the case on behalf of the public. Huyu ndo complainant ametafsiriwa atakapotumika humu. Sasa kwani yuko hii statement ni ya state attorney? Hapana, inaitwa ya complainant, ila inamuita informer. Kwa hiyo kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 kilimrifaa yule kama informer, yule aliyotoa taarifa akiitwa kama shahidi na maelezo yake yakaandikwa kwa mujibu wa kifungu cha 10 kifungu kidogo cha 3, basi maelezo hayo ana haki mtu huyu yatolewe kwa upande wa mshtakiwa akiitwa kama shahidi. Lakini vifungu hivi mheshimiwa havija, kifungu cha 9 kifungu kidogo cha 3 hakija supersede, yani hakijakizidi kifungu cha 188, kwamba kama jamhuri itamuona huyu mtoa taarifa anatakiwa kulindwa, amini nikimaanisha DPP for the public interest, anatakiwa kulindwa, ataleta ex parte application. Kifungu kizuri wamekiona, ila tu nicho kisikia wamekipinga. Hiki kifungu gani? Hakitakiwi, kinadhani katiba, lakini kipo, hakijakuwa repealed na hakijakuwa challenge. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa maombi ya 188 haya masuala ya kwamba maelezo ya informer kama hatokuwa protected au ikatoka oda ya huyu mtu awe protected, mheshimiwa, oda ya mahakama yako ipo, kabla ya kusikilizwa lazima tuwape. Hizi address sijui kwa nini za mashahidi zinang'ang'aniwa sana. Kwa hiyo mheshimiwa, kama atakuwa hajawa covered na maombi ya kumprotect, ni haki yao kuwapa, na kama tutakuwa tunamuita kama shahidi, lakini huyu ni informer, mtoa taarifa kwa tafsiri ya vifungu hivi, ila complainant anabaki kuwa sisi hapa, kwa maana ya public prosecution. Mheshimiwa kaka yangu Msomi Kibatala amesema kama ingekuwa civil stay sijui ya execution. Mheshimiwa, kuna wakati ambao mahakama inaweza kutumia maamuzi ya kwenye madai ikawa bound, ikawa either bound kutokana na maamuzi yao au ikayatumia katika kuamua masuala ya jinai. Hiyo ni kweli, lakini hayaji kwa kufikirika, yani kwa kudhania, kwa dhana kwamba ingekuwa civil ingekuwa hivi, ingekuwa criminal. Criminal ni criminal, civil ni civil, mheshimiwa. Kwa maana hiyo yale maneno naona yani labda yalikuwa yameingia by the way. By the way nisitumie. Yameingia tu hivyo. Kwa hiyo mheshimiwa, kwa kusema haya, kwa tafsiri ya complainant, hata maombi ya kaka yangu, besti yangu Mwana Arsenal kwamba charge hii iwe dismissed kwa sababu ya non appearance ya complainant kwa kutumia 226 ya Criminal Procedure Act kifungu kidogo cha kwanza, unakuta yanakosa miguu ya kusimamia, kwa sababu complainant anayetajwa hapa yupo. Tafsiri ya complainant ni public prosecutor, ambao sasa kwa busara yake anatumia vifungu vya sheria kuiomba mahakama yako iangalie ili iweze kutumia mamlaka yake ya kuahirisha. Ndio maana tunasema haiwezi ikawa dismissed under 226 kwa maana complainant yupo, ila yule informer is not a complainant, yeye anaweza kuwa witness tu. Mheshimiwa, hoja nyingi sana ambazo amezitoa kakaangu Kibatala kwa hoja zake zilikuwa ni majibu ya kwenye application ambayo haiko mbele ya mahakama yako, ila nilimsikia akisema kama ipo kwako. Kwa hiyo maombi yake yote kama ipo kwako, ukienda kuisikiliza, jaribu kuangalia haki za kikatiba kama ipo kwako, maneno yaliyokuwa yanatumika. Na akaenda mbali na kusema kwamba kifungu hiki ukikiangalia kina nia tu ya kuvunja haki za kikatiba. Mheshimiwa, haki za kikatiba zimetolewa, wamezitaja sehemu mbalimbali na sehemu nyingi nyingi. Lakini mheshimiwa, kifungu cha 4 cha hii sheria ya Basic Rights and Enforcement Act, brother, mimi vifupi sivijui. Brother, mheshimiwa, ni Basic Rights and Duties Enforcement Act. Lakini najua mmenielewa. Hayo mavifupi siku ya nani sana. Lakini brother, kifupi chake. Kifungu cha 4 mheshimiwa kinasema hivi: mtu yoyote anayelalamika kwamba ibara ya 12 mpaka 29 ya katiba imevunjwa au inaonekana kuvunjwa kwake, yani kwake to him, anaweza aka-apply wapi? Mahakama Kuu. Na kifungu cha 5 kinaelekeza jinsi ya kuapply by way of petition na nini. Sikupenda niaseme haya kwa sababu naamini mawakili wanajua. Alafu wanajua kale kamsemo anakosema the law doesn't remedy a busy person. Yaani kama wewe unaona una haki yako alafu uidai, mahakama haiwezi kunani.
Soma na section 9.
Mheshimiwa, wanakuja kukusingizia uje ukitumie kifungu cha 9 kwamba upeleke mahakama kuu kwa ajili ya reference pale unapoona haki ya kikatiba ya mtu imevunjwa.
Soma na section.
Sasa mheshimiwa, hujawaambia wewe hapa umeona wapi haki ya kikatiba ya mtu imevunjwa? Hujawaambia. Lakini wao wanaona imevunjwa, wamepewa kifungu cha kufanya, wamepewa kazi ya kufanya, lakini wanaiambia mahakama peleka kwa reference bila mahakama wewe ku rule out kwamba hapa katiba imevunjwa. Sijaisikia mahakama ikisema Katiba hapa imevunjwa. Ukisema mheshimiwa ndio hapo sawa, reference unaweza ukafanya. Lakini hiki ni kifungu ambacho kinatakiwa kitumike na mahakama mheshimiwa. Na pale ambapo mahakama itaona kwenye proceedings kuna swala la kuvunjwa kwa katiba. Kwa hiyo mahakama itakapoona, ila wao kama wameona wapeleke. Hivyo vinaenda sambamba na kuchallenge kifungu cha 188. Hii si mahakama sahihi ya kusema hichi kifungu kina contravene article za kikatiba. Lakini bahati mbaya pia hawajaeleza inavunjaje. Kifungu kipo, hawajaeleza kinavunjwaje. Ila yote hayo yalikuwa yanakuja by the way tu kwa sababu yapo kwenye application ya maombi ambayo tunasema tumealeta chini ya kifungu hiki. Tukiingia sana huko mheshimiwa, tutakuwa tuna preempt either mahakama hiyo ambayo ingesikiliza au whatever. Lakini ombi letu sisi lilikuwa adjournment tu, kusubiri hiki tu kifanyike, yaani hiki tu kimoja tu ndio tulichokuwa tunaomba kifanyike. Basi tuahirishe, tutumie busara hiyo ya kuahirisha. Mheshimiwa, vimetajwa vifungu vyote vya kikatiba lakini yani kwamba sisi tunasema hakuna kifungu kilichovunjwa. Kama wanaona kuna kifungu kilichovunjwa, wafanye hilo takwa la kisheria wakajibishane huko, au kama wanaona hichi kifungu kina contravene katiba ambayo kwa sasa pia tunaipinga, hiyo katiba iende ikatafsiriwe huko juu, sio hapa mheshimiwa, tunakupa mzigo ambao sio wa kwako. Mheshimiwa, sisi ombi letu lilikuwa adjournment. Haya masuala ya kikatiba yote hayaingilii kwenye adjournment, lakini tumesikia kwamba sisi hatutaki kusikiliza kesi na kaka yangu akaamua kuirejesha mahakama hii kwenye kifungu cha 225 kifungu kidogo cha 5. Kaka yangu Ntobesya. Mheshimiwa, tafsiri ya sheria busara yake inaelekeza ili uelewe kifungu hasa subsection ni lazima uisome sheria, amini kifungu kwa utimilifu wake. Mheshimiwa, kifungu cha 225 kifungu kidogo cha 5 kinarejea kifungu kidogo cha 4 mheshimiwa. Yaani kifungu kidogo cha 5 kinarejea kifungu matakwa ya kifungu cha 4. Ndio maana kikaanza where no certificate is filed. Kwa maana yake mheshimiwa, ili ukielewe ni lazima urudi kusoma vifungu vya juu. Mheshimiwa, kuanzia kifungu cha 225 kifungu kidogo cha kwanza kinazungumza mazingira ya kuahirisha shauri kuanzia upelelezi haujakamilika mpaka upelelezi umekamilika. Mheshimiwa, kifungu kidogo cha 4 kikaondoa baadhi ya makosa kwamba kama hajakamilika ndani ya siku 60, kama hajakamilika ndani ya siku 60 na hakuna certificate, basi mahakama either ilazimishe prosecution waendelee hearing, yani kusikilizwa, au ikifute. Ndio maana kifungu cha 5 ndio maana kinakuanzia where no certificate. Certificate ya kuomba muda wa kuadjourn inaanza ya RCO hizo. Hapo kesi yake yeye mwenyewe Ntobesya ya Court of Appeal wamezungumza. Yeye mwenyewe ndio kaenda kusikia kifungu.
Nne, wewe unasoma kesi ya Mtobesya. Kesi ya Mtobesya inazungumzia kifungu cha 223
148 4.
148 utajua mwenyewe. Lakini mheshimiwa, hii certificate ya kuadjourn inaanza ya RCO, alafu inakuja ya DPP kuongeza muda wa upelelezi kwa maana ya kifungu cha 225. Sasa mheshimiwa Hakimu Mkazi Mkuu, kuirejesha mahakama yako kwamba kama prosecution inaweza kusikiliza kwa kutumia kifungu kidogo cha 5 cha 225 si sawa. Hichi kifungu kimekuwa misplaced. Hiki kifungu kinataka pale ambapo upelelezi haujakamilika, siku 60 za kwanza zimeisha, siku 60 kama yani hakuna certificate ya kuomba ongezeko la upelelezi, mahakama iwalazimishe prosecution. Ndio maana nimesema court shall proceed to hear the case, yani kwamba sasa tunasikiliza, kama mwezi kusikiliza naifuta. Ndio maana ya kifungu cha 5 225 sub 5, lakini sio kama vile ambavyo ametaka kukitumia ndugu yangu. Kama tafsiri yake ndio hiyo, hii kesi haijakuwa adjourned zaidi ya siku 60. Tukasema prosecution is unable for hearing. Prosecution wako tayari kwa kusikiliza. Ndio maana sisi tunaomba busara itumike. Yaani swala la kwamba sijui kwa nini tunaficha mashahidi na tumewaleta, hilo swala linatakiwa lijibiwe huko kwenye hayo maombi. Kwa nini tunaficha? Siwezi mimi kujibu kwenye hii kesi, siwezi kuingia huko sababu ni maombi yako mahakamani. Siwezi kueleza hapa kwa nini naficha, eti nianze kusema sasa hivi kwenye kesi kwa nini tunaficha mashahidi na vifungu viko na vimetolewa kwa ajili gani? Mheshimiwa kakaangu Peter ameionyesha mahakama kwamba alileta maombi ya barua. Kweli mahakama ilisema wapewe, ni haki yao. Afisa wa mahakama yoyote hawezi kukataa kutoa statement iliyotolewa kisheria, kwa sababu kama hivyo ndivyo, huyu informer hatakuwa entitled kutoa ushahidi kama statement yake hatujampa, hatujawapa, unless kuwe kuna maamuzi ya kumprotect huyo mtu. Na hata kama kuna maamuzi ya kumprotect, ni hayo maamuzi ya kumprotect yako to what extent, ni ile identity yake, lakini content ya haya maelezo watapewa tu kama ameitwa kama shahidi. Yaani ushahidi wake, substance ya ushahidi wake wanapewa tu, watapewa tu. Ila kama tutapata au tutakubaliwa kuficha, kama naye ni mmoja wa watu wanaokubaliwa kuficha, basi itabidi tufiche kwenye zile sehemu mahakama iliyoelekeza. Halafu tutawapa tu, tunawapa tu. Kama ameitwa kama shahidi tunawapa tu, sheria imetutaka tufanye hivyo, na mahakama yako imeshatoa maamuzi hayo. Swala la kwamba ofisini walimjibu watu wapi, yeye anasema alielezwa na mtu aliyopeleka. Ameelezwa na mtu aliyepeleka. Tuache hapo mheshimiwa. Naomba tu mahakama ipigie mstari kwamba ameelezwa na mtu aliyepeleka. Yaani hayo ya kwamba mtu kamjibu hivyo, ameelezwa na mtu aliyepeleka. Hajasikia mwenyewe kutoka ofisini. Lakini mheshimiwa, ikiandikwa barua, utaratibu wetu sisi tunajibu kwa barua. Haiwi hiyo kwa mdomo. Inawezekana sijui. Lakini ameelezwa na mtu aliyepeleka. Naomba nisiasemee sana kwa sababu haya aliambiwa. Ila sisi tunasema kama afisa wa mahakama, kama huyu mtu ni shahidi na mahakama ishasema, tunasubiri tu hiyo hoja. Tufiche kama tumeruhusiwa kumficha, basi tumfiche hizo sehemu, kama hatujaruhusiwa tutawapa tu hivyo ilivyo, wamjue, waende nayo, wapige nayo kila kitu. Otherwise mheshimiwa, ukizingatia hoja zote za kikatiba za nini hazijalenga kuzuia mahakama yako tukufu kutumia busara yake kuangalia kwamba je, haya maombi hayatoshi kuwa sababu ya kutumia mamlaka iliyopewa chini ya hicho kifungu kuahirisha, ikalazimisha tuendelee na shahidi bila kwanza kuwapa haki wa upande wa jamhuri wakasikilizwa kwa nini wanaomba hao mashahidi wafichwe. Ingawa moyoni wenzetu wanajua kwa nini tunaomba wafichwe. Mimi nimesema wenzetu, nimesema nyie tunajua. Tunawaingiza huko eti nyie mnaonaje? Tujibu hivi. Mheshimiwa, kwenye hoja ambazo wenzetu walikuwa wanazileta za kikatiba walirufaa ibara ya 13, ibara ya 6, yani kwamba mshtakiwa ana haki ya kusikiliza na kusikilizwa na usikilizwaji wake uwe wa ukamilifu. Tafsiri yake kwamba ikiwemo kumuona shahidi. Hii ilikuwa ni tafsiri from the bar, sio ya sheria, lakini yeye alivyotafsiri kwamba ilimaanisha na kumuona shahidi. Ina maana hapa anaendelea kukishambulia kifungu cha 188 kwamba ili ukamilifu utokee awe anamuona shahidi, sio kumsikia, kumuona shahidi. Mheshimiwa, bado tunaona kifungu hiki kilitoa, amini, kwa maana hii ibara ilikuwa inatoa haki ya msingi ya kusikilizwa kwa mujibu wa taratibu ambazo mahakama inaona zinafaa. Ndio maana kuna vifungu vya sheria vinatolewa ili kuweza kucontrol au kuweza mahakama yako kwenda kwenye utaratibu ambao utakuwa unafaa, mheshimiwa. Kwa hiyo hiki kifungu kama wanakichallenge kwa njia hiyo kwamba hakitoi ukamilifu wa usikilizwaji, this is not a proper avenue to bring such allegation. Kwa kusema hayo, mheshimiwa, tunaona mapingamizi ya wenzetu hayaiondoi mahakama hii kwenye busara kisheria. Kisheria hayaiondoi mahakama hii kwenye busara ya ombi letu la kuomba adjournment, kusubiri maombi hayo yatolewe maamuzi kutokana na mahakama itakavyoona inafaa kwenye maombi hayo, kwa sababu nacho kinaipa mamlaka ya mahakama kifungu hicho iweze kuamua kwamba ituruhusu kuficha au kutokuficha kwa kuzingatia yale yaliyoko kwenye hayo maombi. Otherwise, kwa sababu ya sasa ilitosha tu kusema kuna maombi haya, ndio maana tukaelekeza huko. Upande wa jamhuri tunakwepa kuingia sana kwenye maombolezo au kwenye submissions ya kwenye kesi ambayo haiko mikononi mwako mheshimiwa. Sisi ombi letu ni adjournment tu kwa leo. Hiyo tu basi mheshimiwa, hiyo tu. Mheshimiwa, kwa kusema hayo mheshimiwa, kwa upande wetu ni hayo.
Okay.
Tumewasikia wenzetu walivyosema,
Itabidi mfanye summary kidogo. Mfanye summary ya hoja zenu kidogo.
tutajitahidi.
Jitahidi kwanza.
Yeah. Na uzuri ni kwamba majibu yao hayajajitosheleza. Labda tungeanzia hapo. Kwa nini hayajajitosheleza? Kwa sababu kwanza ilikuwa inakuja leo kwanza kusikilizwa na walikuwa na mashahidi 15. Hawajasema kwamba ni mashahidi wote 15 wanaombea hiyo, na hoja yetu ilikuwa kama ni shahidi mmoja au wawili wanaombea, na kama mahakama itakataa adjournment, basi sheria iko wazi, ni kumwachia tu mshtakiwa aendelee na shughuli zake, ingawa hata akisema hivyo hawezi kuendelea kwa sababu ana kesi nyingine, lakini at least itakuwa temporary relief kwake. Lile panga la nani litakuwa limepungua makali. That is one. Lakini tu nataka kutoa ufafanuzi ni kitu gani inabidi kifanyike wakati.